Inawezekana mara kadhaa umekuwa ukisikia migogoro mbalimbali ambayo inasababishwa na umiliki wa ardhi, na hii inapelekea mambo mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo ndugu kwa ndugu, familia na hata watu wasiofahamiana kugombana, kuzozana, kujeruhiana, na wakati mwingine hata kupelekea watu kuuana. Kwa kutambua hilo, serikali imeamua kuja na mwarobaini wa kutatua tatizo hili, na Rais Samia ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameamua kulisimamia hili kwa kuamua kuiwezesha Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kupeleka mradi wa uboreshaji wa miliki salama za ardhi kwa maeneo ya vijijini katika halmashauri 7 hapa nchini, ambapo halmashauri ya wilaya ya Mbinga ni miongoni mwa halmashauri hizo. Mradi huo una lengo la kumaliza kabisa migogoro ya matumizi ya ardhi na migogoro ya mipaka ya vijiji na kutumika kama dira ya matumizi sahihi ya kila kipande cha ardhi ndani ya halmashauri, huku pia ukitoa njia za kusimamia utunzaji wa maeneo ya hifadhi za vilele vya milima, misitu na vyanzo vya maji. Mpango huu ni wa miaka 20 ijayo kuanzia mwaka 2023 mpaka 2043, ukiwa na lengo kuu la kusimamia matumizi ya ardhi na kuimarisha ukuaji wa uchumi wa watu wanaoishi katika halmashauri ya wilaya kwa kuwa na matumizi endelevu ya rasilimali ardhi na kuzingatia uhifadhi wa mazingira.
Umekuja kwa lengo la kuwasaidia Wanambinga. Kama tunavyojua, katika nchi yetu tuna wilaya 139, lakini kati ya wilaya 7 ambazo zimepata mpango huu, wilaya ya Mbinga ikiwa mojawapo. Tujipongeze Wanambinga. Tunajipongeza kwa kupata mradi huu. Pia zaidi tunampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutufikiria kwamba sisi Mbinga ni sehemu ya kuweza kunufaika na mradi huu. Mradi huu unakwenda kutoa au kutatua migogoro. Tunakwenda kujipanga vizuri na kujua maeneo na shughuli mbalimbali. Ni eneo gani litakwenda kufaa kwa kilimo na eneo gani litafaa kwa ufugaji, eneo gani litafaa kwa mazishi, shughuli zote za kijamii katika maeneo yetu. Kwa hiyo sisi wadau tujadili kwa mapana tuweze kufikia mwafaka namna ya kuweza kupitisha rasimu hii iweze kutusaidia katika wilaya yetu. Wadau oye! Kama tunavyojua, katika sehemu nyingi katika nchi yetu kunakuwa na migogoro mingi, na migogoro hii tunayosababisha ni sisi wenyewe. Nina uhakika tukipitisha mpango huu tunaenda kupunguza migogoro. Haijalishi wewe unayefanya shughuli zako huko katika sehemu gani, lakini tukipitisha eneo hili ni kwa ajili ya shughuli gani, kwa hiyo hatutakuwa na wavamizi kwenye maeneo yetu. Utakuta eneo la ufugaji mtu anaenda kulima na la kulima wanaenda kufuga, moja kwa moja hapo ni chanzo cha migogoro. Lakini kama tutasimamia vizuri taratibu ambazo tumejadili na nyinyi wadau muhimu mmeenda kujadili namna gani ya kugawa sehemu kwa shughuli za kijamii, hiyo tunaenda kupunguza migogoro kwa kiasi kikubwa sana. Ndugu wadau, mpango huu wa matumizi bora ya ardhi kama alivyoongea Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Halmashauri, kunakuwa na changamoto nyingi sana. Kunakuwa na changamoto nyingi sana za ardhi na mipaka. Sasa tunachukulia watendaji kama mlipo na waheshimiwa madiwani, bila kuwasahau maafisa tarafa. Nafikiri nyinyi ni wadau wakubwa sana wa kutatua migogoro. Ninaomba kwa mawanda mapana zaidi tuangalie namna ya kwenda kumaliza migogoro yetu ya mipaka. Haijalishi Huyo mtu anayefanya shughuli sehemu fulani anatoka wapi? Wewe upo Litumbandyosi, anaweza kuwa mtu ametoka Songea, kisheria ni eneo lake kabisa, amenunua Litumbandyosi. Ule mpaka kama tulivyosema, mipaka ipo kabla, hatutaangalia ile mipaka kwamba huu ni mpaka wa wilaya, maadamu amepata kisheria. Kwa sisi tutaendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba watu wenye maeneo yao tusiende kuvuruga. Maana kuna wengine wanafikiri baada ya kuwa na mpango huu, yani kwamba mnaenda kuwatoa watu kwenye maeneo yao ya asili, kitu ambacho sicho kabisa. Tukaheshimu kwamba yale maeneo ni ya kwao, lakini sisi tunaenda tu kurasimisha mpango mpya ambao tutaangalia unafuata sheria na kanuni, watu wakae kwenye sehemu zao bila mtu yote kuwa.
Wito wangu kwa wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, ni kuwa mradi huu ni shirikishi, inafanywa kwa makubaliano na maridhiano ya wananchi kwa wananchi. Kwa hiyo ili tuweze kutekeleza kazi hiyo, lazima wananchi wakubaliane mambo ya msingi, ikiwemo mipaka kati ya kijiji na kijiji au kipande cha ardhi ya mtu mmoja mmoja mmoja, mtu na jirani yake. Kwa kufanya hivyo, itarahisisha kazi hii kufanyika kwa haraka na kuepuka changamoto za gharama zinazoweza kutokea kutokana na migogoro inayojitokeza katikati ya wananchi hao. Kwa hiyo wito wangu kubwa kwa wananchi kwamba tunaomba ushirikiano kwa wataalamu, lakini pia ushirikiano kati ya wananchi kwa wananchi ili tuweze kufanya kazi kwa haraka na kuifanikisha kumaliza mapema.